Ninaposikia watu wanajadili mbunge kwamba wakimuuliza mbunge hajaleta maendeleo, wanasema ameleta maendeleo, isipokuwa kwa nini humtaki mbunge wako? Tunataka kutawala. Narudia hivi, labda kama sio mimi David Ernest Silinde, naongea kwa kujiamini, narudia tena, labda kama sio mimi, hatutaruhusu mtu yoyote anayetafuta uongozi kwa maslahi yake binafsi, hatutaruhusu kabisa. Lazima tukiwa tunajiamini tuwe na uwezo wa kukemea watu wote waovu. Na ukija kugombea hapa Tunduma kwenye nafasi yoyote, iwe ni serikali ya mtaa, iwe ni udiwani, iwe ni ubunge, tutakuchambua. Zamani ulikuwa vipi? Ulifanya nini? Unataka kufanya nini? Tutawaeleza wananchi, wananchi watakupima unafaa ama ufai. Hakuna lugha nyepesi ya kuzungumza kwa mtu ambaye hafai kuwa kiongozi. Hatuko hapa na hatuko tayari kubeba mtu yoyote asiyekuwa na sifa za kiuongozi. Narudia tena, Chama cha Mapinduzi ni moja ya vyama bora kabisa Afrika. Chama kinachoheshimu misingi ya katiba na sheria, chama kinachoheshimu demokrasia. Lakini chama hiki lazima sisi wanachama wake tukilinde kwa wivu mkubwa, kwa kuheshimu na kuteua viongozi wanaokubalika na wananchi. Hilo halikwepeki. Mheshimiwa Rais amekuwa akisema kila wakati, CCM tuchague viongozi wanaokubalika kwa wananchi. Hatutakuwa tayari kutafuta mtu wa kumpaka mafuta ili aonekane ameng'aa. Hatuko tayari. Kwa hiyo yoyote anayejipima kwamba anatosha kuwa kiongozi anaruhusiwa kugombea, lakini chama kitapitisha mchakato wake na kupitisha viongozi bora, si ndio jamani? Kwa hiyo nimeona niweke vizuri ili mjue ubora wa Chama cha Mapinduzi. Kwa kazi hii nzuri iliyofanyika, unafikiri kuna chama cha upinzani kinaweza kutushinda hapa? Mnafikiri kuna chama kinaweza kutushinda hapa? Hapa ni ile tu anachukua, anaweka, wa. Ndio mambo yanayokwenda hapa. Tunakwenda kubeba mitaa yote 71, haina mjadala. Na wale wa upande mwingine wanajua shughuli yangu, wanajua, ndio maana wanaogopa mziki huu. Nasema hivi, kama ni wa kiume wameingia cha kike, na kama ni wa kike wameingia cha kiume. Sawa sawa jamani. Hatuna mpango wowote wa kupoteza kata yoyote kwenye mji wa Tunduma. Hatuna mpango wowote wa kupoteza mtaa wowote kwenye mji wa Tunduma. Kwanza tunaona uchaguzi unachelewa. Mnanielewa jamani eh? Ili tumalize tufanye kazi. Tunaona unachelewa kweli. Yaani mimi kila nikilala naota uchaguzi, uchaguzi unachelewa. Kwa hiyo na nyinyi ambao mnataka kujiunga na hii kazi, karibuni tujiunge pamoja, tulisukume gurudumu kupitia Chama cha Mapinduzi, tukalete maendeleo kwa wananchi wote. Sawa jamani? Mwaka huu kuna uchaguzi wa serikali za mtaa. Tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mtaa mwezi wa 11. Kila mwananchi anapaswa ashiriki kwenye uchaguzi wa serikali za mtaa. Na nyinyi wananchi mtusaidie kuchagua viongozi wazuri watakaotusaidia miaka mingine mitano. Mwakani kuna uchaguzi mkuu. Tunakwenda kwenye uchaguzi mkuu. Daftari la wapiga kura limeanza kuboreshwa. Safari hii tume ya uchaguzi wanaboresha daftari kwa awamu.
Mheshimiwa Naibu Waziri, huko kwenye kilimo Ningeomba sana kilimo cha umwagiliaji. Vijana hapa wanapata shida sana na wanapenda kilimo. Mtu wa kwanza atakayepewa hata eka 10 awe Mwakajoka, iwe ni salamu nzuri, ili aelewe kwamba umemsaidia hata hizo heka 10 kwa ajili ya maendeleo. Mimi ni mwenyeji wa hapa Tunduma, nina miaka 64 hapa Tunduma. Maendeleo uliyoyafanya mimi nikushukuru sana na Mungu akubariki sana. Na niko bega kwa bega kwa lolote lile. Kama wewe unazungumza, mimi unanijua ninavyozungumzaga. Sina mkato zaidi ya kusema lazima uchukue miaka 5 na Rais Samia Suluhu achukue miaka 5. CCM oye!